Za maisha na Saadati TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu waumini, wasiokuwa waumini, jamii yote inatuzunguka kwa ujumla. Kama tulivyokuwa tumesema kidogo juu ya habari ya msiba huu mkubwa ambao tulikuwa nao, msiba wa shekhe wetu Sheikh Salum Ibn Mbaraka Ibn Gaharani au maarufu Sheikh Darwesh Mtimkavu. Karama zake kwangu mimi na yeye, sizisemei karama za watu wengine walizoziona, hapana. Mimi na yeye, karama zangu mimi na yeye, mpaka nakubali au namkubali shekhe kuwa naye karibu usiku na mchana mpaka ndani ya roho yangu, ni mambo yasiyopungua karibia 10 ambaye nilikuwa naona kwake live bila kupepesa macho. Kama tulivyosema sisi watu wa Saadat TV tulivyosikia msiba huo haraka tulikimbilia Arusha, sababu tunajua aliondoka ni mzazi wetu, ni baba yetu, ni mlezi wetu. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi yote ya kusema labda tunaliahirisha ile jambo, hatuwezi kwenda. Hapa ilibidi ni jambo la lazima. Sisi kwetu tuchukulia jambo la lazima, kwa sababu pia sisi alitulea kwa lazima, utake usitake, madamu upo kwenye mikono yake utalelewa tuna yeye. Ndivyo ilivyokuwa tulivyofundishwa na yeye katika malezi ya namna hiyo. Basi mimi kama mimi nadhani tokea hasa nianze kuifahamu twarika. Twarika mimi sijaifahamu, yani sijaifahamu alafu nikasema nimeifahamu twarika, nimeikuta iko ndani ya mikono yangu. Sheikh Salum Mtimkavu nimemkuta yuko ndani ya maisha yangu, nimekuwa mkubwa yupo, na maana hata nilivyokuwa sipo yeye, nilivyokuwa sipo alikuwepo tayari. Kwa hiyo nakuja napata akili, Sheikh Salum Mbaraka yuko ndani ya mikono yangu tayari. Kwa hiyo kipindi hichi chote ambacho nilikuwa sijapata akili, nilikuwa bado sijapata akili ya kuelewa nini ninachokifanya au huyu ni nani. Lakini mpaka nakuja kupata akili ya utambuzi kuwa huyu ni nani, nilichukua muda mrefu sana, kwa sababu kumfahamu Sheikh akili kwa imeshapatikana. Mimi sijawahi kuona kwenye adha alipokuwepo yeye nikamwangalia ile adhara mpaka inakwisha akiwepo. Huwa mimi nikifika huwa nalala, naamka kesho yake saa 3 ya asubuhi, watu hawapo, walishaondoka maulidi, nashindwa kujua walisoma kaswida nani, mlango wa pili alisoma nani, mlango wa nne alisoma nani, alitoa mawaidha nani, chakula kilipikwa chakula gani, huwa nakuwa sifahamu. Basi libidi liendelea kwenda vile, lakini huwa nampenda sana. Ilitokea ninakuwa nampenda sana, nampenda mno, yani nilikuwa nampenda mno kupita maelezo. Kila nikikaa nikifikiria naona kama vile tayari ni mtu ambaye ni mfalme kuanzia hapa duniani mpaka huko tunapokwenda. Basi kwa kweli nilipeleka imagination yangu mbali sana. Sasa siku moja kitu ambacho nilikuja kukiogopa sana, nadhani nikiwa nipo darasa la tatu, hiyo ilikuwa ni mwaka 1991, nilikuwa nipo darasa la tatu. Basi hiyo siku nakumbuka niliota kuwa nimefariki, nimekufa na maana, na nimeoshwa na nimepelekwa kwenye makaburi, nimeenda nimezikwa na nikafukiwa vile vile. Lakini watu aliyakuwa watu washanifukia ule mwili wangu na wanaondoka wanarudi nyumbani. Basi lile kaburi kwa chini ya kaburi lilipasuka, lilifumuka kwenda chini ya ardhi zaidi. Basi nilikwenda kwenye anga nyingine, kama unavyoona anga jinsi ilivyo, basi ndo anga nyingine kutokea kwenye kaburi chini ya mwanandani pa kwenda chini pana urefu huu tena vile vile. Basi ndo nilishuhudia urefu kama huu ambaye mnaona hapa kuangalia mbingu, ndo naona kutokea kwenye udongo kwenda chini kule. Lakini baada ya kutua pale chini nikutana kuna makundi mawili. Ndugu zangu mtazamaji, hapo nipo naota, niko naota hapo. Na hizi nataka kuelezea karama za shekhe kwangu mimi kama mimi mwanafunzi wake ambaye leo nimekuwa ni mkurugenzi wa Saadat TV na leo nimekuwa ni mudiru wa Al-Markaz Fadina Islamic Foundation iko hapa Tegeta Kibo na Manga Juu. Basi kwa hiyo baada ya hapo nilivyoshuka kule chini nakutana kuna makundi mawili. Katika makundi mawili, kundi la kwanza lipo kushoto, la pili lipo kulia. Lakini kundi la kulia amesimama yeye Sheikh Salum Mtimkavu, lakini amevaa kanzu nyeupe hali ya kuwa amejifunga kilemba cha kijani kichwani. Lakini katikati mwa yale makundi mawili pana njia ambayo inaelekea kwenye moto, barabara. Na mbele naona kabisa kuna cheche za moto zinatoka juu. Basi ndugu mtazamaji, baada ya pale mimi ilibidi ikatoka sauti juu ya mbingu ya ardhi kwa juu, huyo anatakiwa aende motoni. Basi ilibidi mimi nielekee kwenda motoni, lakini bado sijafikia umri wa kutenda dhambi. Sheikh alisimama kule kule chini kwenye kundi la pili, mkono wa kulia, alisimama akasema, hapana, wewe uruhusiwi kwenda motoni, hakika wewe ni wa kwangu mimi. Tumswalie Mtume, ndugu Waislamu. Hii ni habari ambazo zinasikitisha sana.
Na zinahuzunisha vile vile. Yule mzee alikuwa ni mtu wa namna yake, alikuwa afananishwi na chombo chochote ambacho mnachokiona hapa ndani ya dunia. Ni mtu, alikuwa mtu mwingine. Basi akaniambia, bwana, wewe ni wa kwangu, ruhusiwi kwenda kwenye moto. Basi akaniambia kaa hapa. Lakini wakati nakaa chini sikuweza kukaa tena chini. Niliona watu walikuwa nao Sheikh walikuwa na njaa sana, hawajala. Basi akaniambia watafutie chakula. Basi ilibidi niangalie huku, nikaona vimiota vitu fulani kama vile viazi, kuna viazi fulani vyekundu na vitaradish ambao siku hizi watu wanakunywa wanasema vinaongeza damu. Basi nilianza kuving'oa vile vile viazi kuwapatia wale muridi ambao wamesimama na ambao wamekaa, Sheikh akiwa amesimama. Kila mmoja nilimpatia kimoja akaendelea kula. Baada hapo nilishtuka. Baada ya kushtuka nakuja kujikuta niko kwenye lile kaburi, lakini ni kwenye kaburi nimetokea kwa juu, nimesimama. Najiuliza nimeshtuka bado nipo kwenye ndoto? Kumbe bado nipo kwenye ndoto. Basi mara ya mwisho wa siku nakuja kujikuta tayari nipo mlangoni kwetu tena ndani, naelekea kwenye mlango wa ndani. Sasa nikawa najiuliza, huu muda huu ni usiku usikaribia saa 10, natoka wapi sasa usiku? Basi majibu sikuwa nao, niliwacha jambo hivyo. Nikasema jambo lina namna yake, labda sikuweza kumsimulia mtu aina yote. Siku palipokucha, siku zilizidi kwenda, siku zilizidi kwenda, zilikwenda, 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 huku nikiwa niko na mahaba makubwa sana na shekhe wetu Sheikh Salum Mbaraka ibn Mtimkavu. Lakini kila tukifuatana naye kwenye shughuli zingine, nikiwa kabla sijasinzia, mimi tatizo langu lilikuwa ni kusinzia. Alfa Bakari nadhani alikuwa katibu mkuu taifa Twarika Tukadira Razikia. Alfa Bakari anafahamu historia yangu, anajua vizuri. Mimi nilikuwa ni mtu wa kusinzia, nikaenda kwenye hadhara mimi nalala bwana mpaka asubuhi, nalala kabisa mimi, yani sioni hadhara kama ilisomwa. Na ilikuwa ndo tabia yangu. Lakini ilikuwa kila tukienda kwenye hadhara kabla sijasinzia, tukiwa tunatembea, basi huwa alikuwa linashuka kundi kubwa sana kufuatana na shekhe nyuma ya mgongo wake. Lakini kila nikiangalia na huwa nikifanikiwa kukutana macho kwa macho usoni, basi kama vile macho yake yalikuwa yanazungumza, yananiambia usiseme, basi na mimi nilikuwa ni mwenye kuelewa hilo jambo. Basi ikawa siku zinakwenda, kila akikaa shekhe mahali anaweza wakatokea watu wakakaa chini, wakaanza kuwa naye karibu pale, wakaanza kuwa karibu na shekhe, lakini nikajua watu wengine wanaona. Sasa watu wengine nikiangalia washangaa lile jambo, nashangaa mwenyewe. Basi hili jambo limechukua takriban muda mrefu sana. Kila tukienda kwenye hadhara za shekhe, shekhe huwa lazima akae na watu ambao hawaonekani. Kuna watu wapo kama vile wana asili ya vioo vioo, wanakuwa ni wengi sana, kawa wanamzunguka yeye kabla ya sisi, na pale maana uta sisi hatusogei pale, yuko peke yake mwenyewe shekhe na hao watu. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tunayaona mengi sana. Wanakuja watu wengine mbele ya shekhe, wanampa mkono, wana mabriefcase, wanamwaga, wanaondoka. Kuna watu wengine wanakuta wanaibuka chini ya ardhi, lakini ni mashekhe wakubwa sana, wanakuja wanakaa mahali alipo, wanachukua ubani wanampa yeye shekhe, shekhe anachoma, mara wanapotea. Kwa hivyo kuna vitu vingi kama hivyo tulikuwa tunaviona usiku na mchana kwake shekhe. Kwa mahaba yalizidi kuwa kwake, mahaba yalikuwa ni makubwa sana, ndugu yangu mtazamaji wa Saadat TV. Na hili tumesema leo kwa sababu mwenyewe hayupo, kwa sababu ilikuwa hatuna mtu wa kuweza kumhadisia habari kama hizi. Basi siku ziliendelea kwenda, ikafikia mahali mimi nikapata akili. Napata tu akili sasa, anaanza kujua twarika ni kitu gani. Basi Alfa Saidi, mzee wetu Alfa Saidi akasema, kwanza leo wewe utakuwa aba shawishi. Basi nikawa nimekuwa aba shawishi. Baada ya kuwa aba shawishi, sasa akili ikawa inakuja inafikiri vitu vya nyuma. Hivi kuna siku niliota nimekufa, alafu nikaendelea na safari ya chini ya ardhi kwa ardhi mpaka chini kule. Nilikwenda kuwapa watu vitu wakawa nakula, lakini shekhe nilikuwa natakiwa niende motoni. Shekhe akasema hapana, wewe ni wa kwangu mimi. Nikarudi pale. Baada ya kurudi pale natafutia wenye njaa chakula, lakini leo nimepewa uaba. Basi nikapata majibu, ile safari yangu mimi nafaa kuwa aba. Basi nikawa aba shawishi wa twarika tukadiria razikia zawa yetu ilikuwa ipo Karamu kipindi hicho. Basi nikwenda na uaba, nikwenda na uaba, nilikwenda na uaba, mwisho wa siku nikahamia Morogoro. Baada ya kuhamia Morogoro, sasa kule Morogoro nilipokuwa nimehamia, ndo kila ninalolifanya shekhe lazima afike, iwe usiku iwe mchana. Shekhe mpaka anafikia anazungumza mlangoni, tunazungumza mlangoni hivi kadha kadha, lakini kisogea shekhe anakuwa simoni tena, na kila ishara nilikuwa namuelekeza Alfa Bakari. Alfa Bakari alikuwa anaambiwa na dua tu, dua dua dua, okay sawa. Sasa siku moja wakati tupo tunaendelea na mambo haya haya, nikapata ishara pia. Siku moja Sheikh Salim Mtimkavu amekuja mpaka nyumbani mahali ninapoishi, akanambia bwana, naomba leo nikupeleke mahali sisi mawalii tunapopanda kwenda kumuona Mwenyezi Mungu. Hizi habari unaweza kufikiri ni habari za kudanganya danganya, si uongo ndugu zangu. Yachukueni haya kwa yakini, yatieni kwenye akili. Huyo ni shekhe wangu Na hizi ndio karama zake kwangu mimi, sio kwenu, kwangu, sababu kila mmoja ana jambo lake la kutakiwa alizungumze. Basi baada pale akanambia ni hapa, ilikuwa ni usiku wa manane nadhani, lakini sehemu tulifika na shekhe ni sehemu ambaye tuchukulie duara la saizi ya pipa, lakini kama vile sehemu watu wamekanyaga kanyaga sana muda mwingi mpaka pamekuwa majani hayajaota. Akanambia hapa, angalia juu. Basi nikaangalia juu, akaniambia unaona kwa juu? Nikamwambia ndio napaona shekhe. Basi pale ndo sisi mawali tunaingia pale na kuongea na Mwenyezi Mungu. Nikamwambia sawa shekhe, lakini ndugu zanguni naota hapo nipo naota kwenye usingizi. Basi akaniambia lakini hapa mimi mwisho wangu hapa kwa leo, ila kuna mtu atakupeleka, lakini huyu mtu ni Saidina Abdul Qadir Jailani. Basi lakini atakuja hapa kwa sauti. Basi nikasikia sauti ikiwa inazungumza, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Hiyo salamu inamsalimia shekhe ambaye ni Sheikh Salim Mtimkavu Ibn Baraka. Basi akatikia salamu na mimi nikaitikia chini chini. Akaniambia naam, kabana nimemleta kijana huyu, naomba ondoka naye. Safari baada ya pale safari, yule bwana akaniambia utanitaja mimi utakapokuwa unanitaja basi na wewe ndivyo utakapokuwa unaondoka. Basi nikamwambia sawa. Yule bwana akaanza kusema, mimi nikaanza ya Said Abdul Qadir, tunaondoka, lakini simuoni yule bwana. Tukaondoka mpaka mbingu ya kwanza. Akanambia hapa mbingu ya kwanza tumefika, hebu nikafungua mlango, nimekuta nyumba hiyo ni ambao juu ya mbingu. Hiyo nyumba ni ambao, lakini ndani ile nyumba pana vitabu vitatu, ila kimoja ndio kimeandikwa maandishi makubwa kwa juu. Kiliandikwa hivi: fahadha kulahum min fadli rabbi hadana lisalati ala Muhammad. Hicho kitabu ndivyo kilivyokuwa kimeandikwa juu ya jalada. Basi nikachukua kile kitabu, ile sauti kanambia hicho hicho ndio kinachokutosha, usichukue viwili. Nikamwambia sawa, nashukuru, asante sana. Basi nitarudije kule chini? Nikamwambia utarudi wewe, tumemtaje ya Saidina Abdul Qadir. Nilipotaja hivyo, basi nikaikuta nimefika pale mahali Sheikh aliponifikisha, aliponileta pale. Nafika pale sana, namtafuta Sheikh ili anirudishe mahali alipokuwa amenitoa Sheikh, nikawa nimemkosa. Ila baada ya hapo nakuja kushtuka, niko mlangoni, nje ya mlango wangu, nje ya mlango, sina usingizi, na hapo nipo navua viatu ili niingie ndani, sababu nilikuwa nagonga mlango. Sasa najiuliza hii safari nimetokea wapi na nimetoka muda gani ndani, na hapa nimeletwa hapa na nani, na nilikuwa niko na nani, kule ni wapi? Ndugu zangu, sikupata majibu kwa haraka kuwa ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa nasomeshwa tasawuf kupitia hali moja ngumu sana, na mimi nilikubali nikasema hizi ni elimu, najua hapa kitu kinaandaliwa kwa ajili ya baadaye. Lakini nashukuru alhamdulillah, mke wangu akuniuliza mtoke hapo siku Alisi nimtokea chooni, sababu pia naye alikuwa na Alisi nimtokea uani, sababu pia alikuwa na usingizi kwenye macho. Basi mimi niliingia kaendelea kulala, lakini sikuingia ndani. Nimeingia ndani sikukaa dakika 2, ilinyesha mvua kubwa sana, mvua ikapiga kubwa sana, lakini kile kitabu kwenye mikono tena sina, kimepotea, lakini nakumbuka yale maneno. Basi baada ya hapo nilikuwa na ofisi, nishafanya ofisi kubwa sana kwa ajili ya tiba. Nilikizani labda mambo labda yananisumbua, labda ni tiba, labda na viumbe na labda na nguvu ya kufanyia tiba katika mwili wangu. Kumbe sivyo ilivyokuwa. Ni katika tu moja ya kuhangaika kutafuta njia za kupita. Huko mahali nilipokuwa nimeanza kufanya tiba, niliweka paka vyombo fulani vinaitwa vibuyu, nilivijaza humo ndani, jaza machupa chupa kwa ajili ya tiba, lakini ndani niliweka msahafu vile vile, nikaweka na tasbihi, nikaweka na kitabu cha diwani. Wakati mvua inanyesha, mimi nipo nyumbani nimelala. Naamka asubuhi na pale nakuta vile vile zile dawa zote hakuna hata moja, kwa sababu nyumba maji yaliingia pale ndani yakabomoa ile nyumba kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya udongo. Basi vitu vyote vile vilisafiri, lakini ulibakia msahafu, tasbihi na diwani, hivi havikuloana na maji. Ndugu mtazamaji, nadhani kwa wale ambao ni muridi wanaelewa kwa naongea kitu gani. Havikuloana na maji vile vitu. Nikasema hakika kumbe natakiwa nishike Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, hakika kumbe natakiwa nishike uradi, na maana ile tasbihi na diwani vyote hivi ni uradi. Basi wakati nafika pale kwenye hiyo ofisi, nilipofungua mlango kuona vile vitu vyote havipo, basi nifadua nikashukuru, nikakumbatia msahafu, kumbatia diwani yangu na tasbihi. Basi natokea pale nikaanza kufanya adhkari. Lakini wakati nafanya adhkari pale pale nikapitwa na usingizi tena. Basi ikanijia ile sauti ambayo ilikuwa imenipeleka huko juu kwenye mbingu ya kwanza, kaniambia tunakuomba kuanzia leo yale maandishi yaandike kwenye fimbo. Ndugu mtazamaji wa SAADAT TV, maandishi yale nimeandika kwenye fimbo. Sema tuko hapa studio, fimbo sina. Fimbo nimeacha ipo nyumbani. Nadhani katika wakati ujao nitaelezea ile fimbo, nitaonyesha ile fimbo iliandikwa maneno gani na fimbo ina kazi gani mpaka dakika hii hapa. Fimbo hii maajabu yake, fimbo baada ya kuandika maajabu ile fimbo, maajabu yake ile fimbo nilisahau Morogoro.
Mahali nilipopokewa Morogoro kwa ajili ya kuanza Twarikatul Qadiria Razikia kwa ajili ya uanzilishi wa zawia. Fimbo nilikuwa nikaipachika pale mahali nilipokuwa nimepokelewa. Basi hicho chumba ambacho nilichukua mimi naishi kabla ya kuja Dar es Salaam, alikuwa anakaa bwana mmoja anaitwa Bwana Rama. Bwana Rama alikuwa anahusika na ubebaji wa miwa katika kiwanda cha sukari cha Madizini au maarufu anapata Lukenge. Basi yule bwana, ile fimbo, ile chumba ambacho nilichukua mimi nalala kabla ya kuja Dar es Salaam, niliacha ile fimbo pale. Ile fimbo maajabu yake, usiku bwana anapiga simu baada ya wiki moja mbele, ile fimbo inatoa cheche kwenye ukuta. Basi niliona ni jambo la ajabu kwangu, bwana tu ni fimbo tu nimeandika mwenyewe na maandishi ya mkono. Basi niliogopa sana kuhusiana na ile fimbo. Basi nikamwambia sawa, inshallah fanya dua. Nikajifaa mimi pia fimbo naijua sana, kwa afanye dua, akafanya dua inshallah, ile jambo alikupatikana tena. Sasa nikasema hapana, ile fimbo kama fimbo imekuwa iko ina hali ya namna hii, basi fimbo itakuwa ni fimbo kubwa sasa, itakuwa na karama. Ngoja nikaichukue. Ndugu mtazamaji, washahidi ninao. Fimbo tokea mwaka 1997 kuitoa Morogoro ilikuwa shughuli. Kuitoa Morogoro fimbo kwa Tapadama nilipo ilikuwa ni shughuli kuchukua ile fimbo. Kila nikienda kuchukua ile fimbo naisahau mlangoni. Kila nikienda kuchukua ile fimbo pale bora kumsalimia mtu alafu nitoka ningia kwenye gari naisahau kwake. Mpaka imefikia mahali ibidi ni force, kumbe ile fimbo ilikuwa iko kwa ajili ya ulinzi pale ndani. Hasa pale tulipokuwa tumefikia ni kwa mama mkwe wangu. Alipofariki mama mkwe wangu, basi fimbo ikawa nyepesi kuichukua, ninayo iko hapa Dar es Salaam. Hii ni historia fupi kwa ajili ya upande wa fimbo. Basi siku sisi ziliendelea kwenda. Wakati siku zinaendelea kwenda, basi nikaanza sasa kuona sasa hapa kweli hapa nipo na mtu ambaye huyu mtu ni mtu mwingine, huyu si mtu wa kawaida. Sasa wakati vile vifaa vilivyoondoka na maji, kabakia na msafu pamoja na tasbihi pamoja na kitabu cha diwani. Basi mimi kuanzia pale nikawa sasa mtu wa kufanya adhkari. Sasa nikawa nafanya adhkari. Wakati nafanya adhkari, kwa siku pia nakuja kuona niko kwenye barabara ndefu, ila shekhe amejificha ndani. Ananiambia nenda nenda, usirudi nyuma, endelea kwenda, endelea kwenda, nenda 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 nenda. Sasa nikashtuka. Shekhe ananiambia nenda, niende na nini? Nikaona aha, ni haya majukumu, nisiawache, niendelee nayo tu kuyafanya. Basi niliyafanya majukumu, niliyafanya majukumu usiku na mchana. Lakini wakati nafanya majukumu usiku na mchana, ilitokea vita kubwa sana kwa sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, kutokupendana, yani kuchukiana. Nikawa nasingiziwa matatizo makubwa sana kwangu, muridi wakawa wananichukia sana na kunifedhesha, lakini nikasema inshallah, madam mwenyewe shekhe ananiambia twende, endelea. Basi mimi nikawa ni mtu ambaye kama vile natengwa na, lakini Alfa Bakari hakutokea kunitenga, atokea kuwa na mimi usiku na mchana, usiku na mchana. Alfa Bakari aliendelea kuwa na mimi. Basi tulikwenda tulikwenda tulikwenda, mwisho wa siku shekha akanitokea, ndio bwana Alfa Bakari atakuwa katibu mkuu. Alfa Bakari nilimwambia Alfa Bakari, kuna kitu utapewa na shekha kikubwa sana hapa, chukua hapa, kuchukua muda. Alfa Bakari akawa katibu mkuu taifa twarika. Hapa kutokea tena muda Alfa Bakari wewe, Alfa Bakari akasema hapana, ndugu yangu nikupe zawadi gani? Kaambia mimi zawadi mistaki, mimi darwesh natosha. Nataka huyo mzee mlete aitambue zawe yake Salasala. Kaniambia hiyo kazi ndogo. Alfa Bakari alipigania jihadi usiku na mchana, alifikisha miaka 4 5, mzee alikanyaga zawia ya Salasala. Lakini ndo hapo ndo nilianza kupigwa vita, sikupendwa na watu, sikupendwa mpaka kesho. Lakini nikasema hapana, madamu ananiambia fanya kazi, watakusema sana, simama imara, simama imara mwanangu. Kila mtu alikuwa akienda kwa shekha anapewa elimu yake kwa wakati wake. Kila mtu shekha alimpa neno lake kwa wakati wake. Mimi nikasema hapana, madamu kazi naipenda na nampenda yeye mwenyewe na mimi napenda kuwa muridi mleleaji kama jinsi anavyolea, basi inshallah. Nikamwambia shekhe, nataka nilee kama akanifanyia dua Fatiha. Basi mpaka leo ndugu zangu nina Fatiha ya shekhe, ndio hii mpaka mahali pofikia hapa ni Fatiha zake, siwezi kudharau. Katika familia mimi pia nasema ni mmoja wapo vile vile, na machungu sana. Kwa nini watu wanaelekezwa vitu na shekhe miaka yote? Kuna wengi hawajaelewa chochote mpaka dakika hii. Kuna makhalifa wakubwa madarueshi bado hawajaelewa chochote kile mpaka muda huu hapa. Tumefikia siku kwenda kufanya masuala ya uganga tu, uganga tu, uganga, fitina, tiba za kazi gani? Hiyo ilikuwa sio sehemu yake shekhe. Shekhe hana kazi, hakuwa na kazi, lakini shekhe hakuweza kumwogopa tajiri hata mmoja. Tena wengi matajiri aliwafukuza mbele ya macho yetu. Shekhe alidili na uchamungu wake yeye na Mungu. Tena mimi sina rafiki, rafiki yangu ni Mungu na Mtume na Sayyidina Abdul Qadir Jailani. Haya ndio maneno yake. Haya ndio maneno yake, ndugu mtazamaji wa Star TV. Basi siku zilikuwa zinazikwenda. Baada ya pale Alfa Bakari juu ya habari ya juhudi zake za kumleta Shekhe Zawiani Salasala. Shekhe siku moja akasema, bana, inshallah hapo Zawiani Salasala hapataitwa tena Salasala, pataitwa Silsila, kwa sababu zawia hii ni silsila ya Mtume iko hapa, na huyu mtoto Sharifu asiitwe Sharifu tu, aitwe Nuruddin, kwa sababu ndo nuru ya hapa hapa, ni kisima cha Mtume. Ndugu zangu, maneno haya watu hawawezi wakayafuata, yani hawawezi wakayasema, kwa sababu inakaa kama vile inakuwa tunajisema yale yazungumza shekhe haya maneno haya katika zawiya yetu ya Salasala, kuwa pale tena sio Salasala, ni silsila ya Mtume. Lakini muridi sisi huwa hatupendi kusikia mtu kapewa au mtu yuko karibu na shekhe, basi vita itakuwa ni kubwa. Basi siku ziliendelea kwenda, lakini siku moja nikiwa nimelala Salasala kule nyumbani, akiwa shekhe yupo Tanga, anatakiwa kuja huku, tumeshaandaa ng'ombe kila kitu, aje kwa ajili aje afungue hadhara. Basi nilivyolala usiku nikapata kuna mtu yuko mbele anazuia safari ya shekhe, nikiwa nipo na Alfa Bakari, nikamsimulia Alfa Bakari, akaniambia ni kweli shekhe. Mara muda shekhe amekuja, shekhe hakuingia ndani, akasema wewe Alfa Bakari na mwenzako Darweshi, ni kweli bana, huko kuna watu bana alikuwa ananizuia zuia. Nikasema hapana, lazima nitakwenda Salasala, hapa nimefika bana, sawa. Haya maneno anayozungumza Sheikh kabla hajaingia ndani zawia, na anatuambia mimi na Alfa Bakari. Ndio hapo niliamini kwa Sheikh karama zake ziko wazi, si za kufanya mchezo. Kwa wale waliofanya mchezo wakiwa na Sheikh, basi waandike kwa hajapata chochote. Kwa wale waliokuwa na Sheikh kwa uzuri, basi wale walivuna mavuno mazuri, tena mavuno yenye faida. Ndugu zangu, tuna haki ya kujivunia. Tarika yetu ni pana, tarika yetu haitaki masiara, haitaki masiara wala haitaki mchezo. Sheikh Salim hakuwa mtu wa kawaida, huyu alikuwa ni mtu mwingine. Wallahi mpaka sasa nafasi yake moja kwangu, neno lake moja fupi ndilo ninalolifanyia kazi, ndilo linalonipa maisha. Mimi hakuna mtu ninayemwogopa ndani ya dunia hii, wala hakuna mahali nimekwenda sijapokelewa, napokelewa na kila sehemu nikifika, kwa sababu wanapenda kumtanguliza shekhe wangu mbele. Mafanikio yote ambayo nayo, napambana sasa hivi na markazi kubwa tu ya kulea muridi, na nilisema insha Allah, madam shekhe umesema markazi hii itaitwa Al-Markaz Islamic Foundation, basi inshallah tukishamaliza usajili shekhe, nitaangalia markazi yako wewe ya kwanza kuweza kuisaidia inshallah. Mpaka sasa tushaandaa godoro karibia 30 hizi zinakwenda kusaidia markazi ambaye anafundisha Khalfano. Khalfano tayari ile markazi ni ya shekhe, na pale ndo tayari natakiwa tupeleke godoro 30 kwa ajili ya asante kwa hiki ambacho shekhe amekifanya. Na hiyo markazi inshallah tutailea, hii taasisi ya Al-Markaz Islamic Foundation italea ile markazi mwanzo mwisho. Tutapeleka magodoro 30, tutapeleka mito, tutapeleka na mashuka vile vile. Kwa wakati tunaendelea kujenga taasisi ikae mahali pake, tutaenda sasa kwenye kila zawia. Lengo la makubaliano yetu sisi na shekhe ni kila zawia ipate kinachopatikana katika hii foundation ya Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation, kila zawia ipate kuneemeka nayo. Kwa ndugu zangu Waislamu au ndugu zangu jamii na jamii nzima kwa jumla, sababu sisi tunaangalia dini na jamii. Nafanya kazi na watu wa mkoa, watu wa taifa, wilaya, kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa mpaka taifa, tuko kote tumo ndani. Kwa hiyo hii ni taasisi ya jamii kama alivyokuwa anavyoelekeza yeye. Kaeni na watu vizuri, ishini na watu vizuri, ongeeni nao vizuri, wapendeni, wasaidieni, msaidiane. Yote ni maneno yake, na ndio sisi tunafanya haya mambo usiku na mchana. Tarika mimi sikuikimbia, hapana, nilikaa pembeni kwa ajili ya kuweza kutengeneza mambo, sababu unajua vitu vingi ndio vinavyoharibu sawa mambo ni vikao. Vikao vikiwa vingi, basi mambo huwa hayaendi sawa. Vitu vingi si hatupendi vikao, tunapenda kufanya vitu kwa vitendo. Basi kwa ndugu zangu watazamaji wa SAADAT TV, haya ndio mambo machache kidogo ambayo tumeweza kuyazungumza, lakini mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kwa hapa tutasema kwa haya machache ambayo tulikuwa tumeyapata, ila yako mengi sana. Kwa hiyo Alfa Bakari Saidi Ibn Kundia, basi juu ya habari ya uongozi wake ambao ulikuwa umepita, sisi tulishaufahamu kabla na tukamwelekeza, akasema ni kweli. Baada ya muda alipata na shekhe alikuwa naye karibu. Baada ya hapo tukaungana kwa kitu kimoja sasa, tukafanya kazi kubwa ya twarika, lakini mwisho wa siku ilikuwa hamna sababu ya watu kuleta tafaruku ambazo hazina maana. Shekhe kila mtu alikaa naye pamoja, kuwa naye pamoja, kuzungumza naye pamoja, kula naye pamoja, kumwelekeza pamoja. Ametulea hivyo usiku na mchana. Ila kwa sasa hivi sasa tunahitaji kila mtu ambaye alikuwa amelelewa na shekhe tuone matunda yake. Baba ameondoka, katuachia familia pale. Kila mtu ana wajibu wa kusimama na familia. Tumeachiwa mama pale, tuna dada yetu, tuna wadogo zetu na kaka zetu wa pale nyumbani kwetu. Turudi zawiani pale makao makuu.
Na tutangazo hili popote mahali muridi mlipo, popote mahali mlipo, yote aliolelewa na Sheikh Salim Mtimkavu, naomba turudi pale Zawiyani, turudi tena, turudi tuwe tofauti kama alivyokuwa yeye mwanzo. Sisi tuzidishe maradufu zaidi ili tuweze kutengeneza jambo ambalo litakuwa sasa na mwamko mwingine. Zawia hii twarika hii ni kubwa sana, tukisambaratika itakuwa si maana. Kaondoka mwenyewe, wala hamna uafadhali mpaka hapo, mjue mpaka hapo hakuna uafadhali wa namna yote. Ameondoka, ameenda kupumzika, tayari ameshamaliza majukumu yake. Je, sisi tumemaliza majukumu yetu? Sisi bado hatujamaliza majukumu yetu. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kuwa wakali katika kusimamia majukumu. Tuna wajibu sasa wa kuwa walimu bora. Tuna wajibu sasa wa kuwa watendaji bora. Kama wewe khalifa upo, ulipewa khalifa na shekhe, simamia sehemu yako ya khalifa. Darwesh kama upo, ulipewa nafasi yako na shekhe, simamia udarwesh wako. Abal muridi, simamia nafasi yako. Aba shawishi, simamia nafasi yako. Nakibu, simamia nafasi yako. Almashauri, simamia nafasi yako. Mama shawishi, simamia nafasi yako. Mashawishi, simamieni nafasi zenu. Hizi tukifanya hivi tutaweza kumwenzi baba yetu, mlezi wetu, kazi kwa kazi alifanya miaka mingi ambayo ilikuwa imepita. Lakini kwa angalizo lingine, kama mtu atakuwa haamini kwa shekhe alikuwa na karama au shekhe alikuwa na mwalimu, sasa tuna kipo kitu hapa, tufundishane hapo kitu kidogo tu. Shekhe amefariki tarehe 21, tukamstiri tarehe 22, tarehe 22, tarehe 23, 24 ikawa ndo siku ya tatu yake, ambaye tarehe 24 ikawa ndo siku maalumu ya adhara ya Saidi Swaleh Dhadini Aljailani. Sasa tujiulize maswali, ile tarehe 24 ndio imeangukia ndo siku ya tatu ya shekhe. Sasa siku ya tatu ya shekhe imeenda imeungana na adhara ya mwalimu wake ambaye ni Saidi Swaleh. Hebu tuwe tuna akili hapo sasa. Kama ilikuwa karama uzifahamu au hujui nafasi zake, sasa hapo twende hapo uweze kupata akili. Hebu fikiri hapo kwa makini, akili inatakiwa akili yako iwaze kitu gani. Huyo ni mwalimu wake na huyo ni mwanafunzi wake. Sasa angalia, wakaona wasitupe sisi tabu. Angalia hizi hadhara zimejikusanya, zimekwenda kuwa mali pamoja. Kwa mwakani hadhara ni hii, mashekhe hawa baba na mwanaye kwa wajukuu. Sisi ni sasa ndo wajukuu wa Said Swaleh, tunamfanyia baba yetu na babu yetu. Jamani, ndugu zangu, hebu tuwe makini. Tarika sio jambo la mchezo, tuwe makini sana. Kwa hapo tu itakufahamisha huyu alikuwa ni mtu gani na huyu ambaye ni mwalimu wake Said Swaleh alikuwa ni mtu gani. Kwa leo ndugu mtazamaji wa Saadat TV, naomba niishie hapa. Ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana, mkurugenzi wa Saadat TV hapa Tegeta Kibo, Dar es Salaam. Kesho tena tutaendelea na mkasa mzima wa fimbo, tutaendelea tena na mkasa mzima wa karama ambazo ziliendelea mpaka hapa leo hii nilipokuwa nimefikia hapa, kuwa nimefanya nini, nimekutana na kina nani, iliendelea vipi, ikawa vipi mpaka tufika kwa Darwish Rocket huko, mambo ambayo nilikuta mengine kwake mpaka leo. Ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana kutoka Saadat TV. Asanteni sana, shukrani sana, asante, asante.
Angaza Maisha na Saadati TV.